Kiwanja hiki kwa uongozi wa kijiji wa hapa Maleza mnamo mwaka 2015, ambapo kiwanja hiki tulikabidhiwa rasmi 2017 na ujenzi wa mnara huu ukaanza. Shirika litakamilisha taratibu zote za kumiliki kiwanja hiki ili tuweze kuanza kulipa kodi kama kwa mujibu wa sheria na kanuni za taratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, gharama za ujenzi wa mnara huu ni takriban shilingi milioni 250, ambapo milioni 160 zimetolewa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, na milioni 90 zimetolewa na shirika la mawasiliano Tanzania, yani TTCL. Mnara huu unahudumia wateja wapatao 2280 katika kata hii ya Mbangala, ambapo kwa mwezi mmoja mapato yanayoingia katika shirika ni takriban milioni 2,400,000 kwa mwezi. Kupitia mnara huu, Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wameweza kunufaika kama tulivyoweza kusikia shuhuda ya mmoja wetu hapa. Kuna wanaopata ajira kupitia uwakala, kuna wanaopata ajira kupitia ulinzi kwa vijiji vya jirani. Kwa hiyo wameweza kunufaika kwa mnara huu kupata ajira na kupata ajira kwa kupitia ujenzi ambao ulifanyika kipindi mnara huu unajengwa. Kwa sasa katika kata hii tuna mawakala 12 wa usambazaji wa vocha pamoja na laini, ambao wao wanapata kipato chao kupitia commission ambazo zinapatikana baada ya kuwa wameshafanya connection ya wateja. Uwepo wa mnara huu umeboresha huduma ya mawasiliano sana katika kata hii na kuimarisha usalama pamoja na ulinzi na kuchangia kuinua uchumi wa watu mmoja mmoja kufuatia kwa kurahisishwa kwa mawasiliano.
Baada ya uzinduzi huu, wananchi wa Maleza na wananchi wa Songwe kwa ujumla tutakwenda kutumia fursa hii ya mawasiliano iliyoletwa na kampuni ya nyumbani.
Ambapo Mheshimiwa Waziri aliponijulisha juzi, nikamuomba kwamba ukifika Maleza tuzindue mnara, lakini kama nafasi inapatikana basi nikuombe, kuna minara mingine wamejenga wenzetu wa Gua na Udinde. Kwanza nikushukuru sana kwa kukubali ombi langu la mwaka juzi kwa kujenga minara ya Udinde na Gua. Kulikuwa hakuna mawasiliano kabisa kabisa kabisa. Nilipokuja kwako shule kwenye dawati ukaniambia naiweka kata ya Udinde na Gua. Mheshimiwa Waziri, minara ile tayari imejengwa, na ningekuomba kama una nafasi leo, kwa sababu ni kidogo tu kama kilomita 40, ukafike. Najua bado haijaanza kufanya kazi, lakini wewe unajua kwa nini haijaanza kufanya kazi.
Mwalinda mwe, mwalinda uni mwe. Kwa kweli awali ya yote na mimi pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa Maleza kwa mara ya kwanza nikiwa na afya njema na kuwaona wananchi wa Maleza wakiwa wana shauku kubwa ya kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri. Nitoe salamu zangu kutoka kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwenu wananchi wa Maleza. Wakati nakuja huku kikawaida mawaziri lazima tuage nyumba kubwa. Na nilivyoaga akasema wasalimie sana huko uendako, waambie ninawapenda sana. Ninyi leo hii Maleza mmefurahia na mna enjoy matumizi ya mawasiliano. Ninawaomba sana, matumizi ya mawasiliano yasije yakakupeleka mahakamani. Kama unatumia mawasiliano, yatumie mawasiliano kwa kujiimarisha kimaendeleo. Yatumie mawasiliano kwa kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Kama ukivamiwa unapiga simu, lakini kama ukiwa na mazao unataka kuuza unapiga simu, lakini pia mimi na hakika utapokea pesa kwa kutumia simu. Mawasiliano ni kila kitu. Mawasiliano ndio biashara. Mawasiliano kwa Mtanzania sasa hivi tutakwenda mbali sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu, na baada ya hapo sasa, baada ya nasaha zangu kwenu, niko tayari kuzindua mnara huu wa TTCL.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Unapeana mkono na Mheshimiwa Mbunge na mwenyekiti wa bodi.